Giving us 150 billion. 150 billion ni kama kurushia kuku mahindi ndio uishike uchinje. We are not so stupid, Mr. Macron. Macron, Kenyans, we are not so stupid. Anything you are doing with Ruto, it is between you and Ruto. It is not between you and Kenya. We want to tell you, Mr. Macron, and you must go to France knowing that if there is anything you have signed with Ruto, anything, any deal you have made with Ruto, that is between you and Ruto. It is not between you and Kenya. It is between you and Ruto. And when Ruto gets out of power on August 2027, we shall have to revoke all those deals. Hii mambo ya Macron, mtu anaitwa Macron, Emmanuel Macron, huyu colonialist ambaye anaitwa Emmanuel Macron, huyu mwenye Ruto ameleta hapa Kenya. But shida sio Macron, shida ni kama kuna watu wanaamini ati Macron anaweza saidia Kenya, ni wajinga. Kama wewe unakaa chini unafikiri ati Macron, France inaweza saidia Kenya, wewe ni mjinga. France imekuwa colony ya Senegal miaka mingi. Ni nini walisaidia Senegal? France imekuwa colony ya Burkina Faso many years. Ni nini walisaidia Burkina Faso mpaka wakafukuzwa juzi? France wamekuwa colony ya West African countries zote. Ni nini ilisaidia West African countries? Hakuna, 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 mpaka wakafukuzwa juzi. Lakini kuna Mkenya ambaye anataka kuamini sasa Macron na France watasaidia Kenya. Kuna Mkenya, kuna tu mtu mahali hata Dr. William Samoei Ruto anaamini ati France wanaweza saidia Kenya. That is the tragedy. Hii usaidizi ambayo Macron anataka kuleta Kenya, mbona hajawahi peana kwa West African countries huko ambako wamekuwa wakiiba resources za West African countries? Hizo resources za West African countries wamekuwa wakiiba kule, diamond, gold na resources zingine kule West Africa. Mbona hawajawahi saidia hizo West African countries? Mbona France haijawahi toa msaada kwa West African countries? Sasa hii ni msaada gani France wanataka kuleta hapa Kenya? Na mimi nasikia tu wamesign deals, some deals na Dr. William Samoei Ruto, sijui deals za 150 billion. Unafikiri that is free money, that France can give you free money? If France is giving you 150 billion, wanalenga kupata 100 times ile wanawapatia. Wanalenga kutoa kwetu 100 times ile ambayo wanatupatia. Kama wanatupatia 50 billion, wanalenga kupata 100 times. Pesa ya France haiendi bure. Mtu asifikiri ati Macron amekuja hapa kutusaidia. Macron amekuja hapa kwa sababu alifukuzwa West Africa kwa sababu ya wizi wa madini South. Alafu huyu Macron, I saw him in another clip yelling for Kenyans. Anapigia Wakenya kelele, anashautia Wakenya, anashautia Wakenya. Very shameless fellow. This Macron, Emmanuel Macron, is a very shameless fellow. This fellow is being beaten by his wife in France. Is being beaten by his wife. Then he comes to here to yell in front of Kenyans. Why can't you yell beyond your wife? In front of your wife? That wife who is the age of your grandmother. Why can't you yell in front of your wife? Eh? Unakuja, you come here yelling in front of Kenyans with a colonial mentality. You think you want to colonize Kenyans. Kenyans, we are beyond that stupidity. We are beyond the stupidity of neocolonialism. And Macron must be told that Kenyans, we do not joke. We don't take jokes. Go there with your donations. We don't need them. You are chased away from West Africa for stealing their resources and leaving them poor. Now you are coming to Kenya. Unatupatia, you are giving us 150 billion. 150 billion ni kama kurushia kuku mahindi ndio uishike uchinje. We are not so stupid, Mr. Macron. Macron, Kenyans, we are not so stupid. Anything you are doing with Ruto, it is between you and Ruto. It is not between you and Kenya. We want to tell you, Mr. Macron, and you must go to France knowing that if there is anything you have signed with Ruto, anything, any deal you have made with Ruto, that is between you and Ruto. It is not between you and Kenya. It is between you and Ruto. And when Ruto gets out of power on August 2027, we shall have to revoke all those deals. We don't need them. We have a lot of money here that is being stolen. We don't need France one. We don't need your euros. We don't need your euros. We have a lot of money in Kenya that is being stolen and invested in Dubai and in other foreign countries. We want to recover all that money. We don't want ule Mwafrika ambaye anainamia Macron ni mjinga. Anybody bowing for Macron or kneeling for Macron, Macron is a neocolonialist. He thinks he can colonize us. He thinks he can colonize us. Now he has been chased out of West Africa. Now he thinks he can, now he wants to come to East and Central Africa and try to colonize us. We shall have to chase you. You are chased in West Africa. And we want to congratulate, as Kenyans, we want to congratulate our brothers in West Africa. We want to congratulate Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso, for sending away this, kicking out these colonialists called Emmanuel Macron. We want to congratulate Mali. We want to congratulate Chad. We want to congratulate Senegal. We want to congratulate Niger. We want to congratulate all West African countries who kicked out these neocolonialists that Dr. William Samoei Ruto is hosting in Kenya. Mpaka anafanya tunafungiwa mabarabara kila mahali, mabarabara zimefungwa because of one pig called Emmanuel Macron. Ndege inazunguka zunguka juu because of one pig called Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, sisi wa Kenya sometimes tunakuanga wajinga na sometimes tunakuwa werevu. Mahali ujinga inahitajika tuna apply ujinga. We fanyeni hizo vitu zenu na Ruto. Ruto, we fanye vitu zako na Macron, lakini wache kuhusisha nchi ya Kenya. Ile kitu utachukua kwa Macron, we chukua. Chukua ujiendeleze, Bwana Ruto. Ile kitu utapata kwa Emmanuel Macron, chukua ujiendeleze. Chukua ujiendeleze. Lakini sisi kama Wakenya hatutambui mtu anaitwa Emmanuel Macron na hatumtaki hapa. We cannot betray our fellow Africans in the West ambao walifukuza Macron na France. We cannot betray them. Hatuwezi kusaliti ndugu zetu wa Afrika wa ile nchi za West Africa ambao walifukuza Macron. Macron kama ni mtu wa ukweli, mbona hii conference hakuipeleka? Hii conference yenye mbona hakuipeleka? Kwa sababu tunajua hii conference yeye ndiye alipeana pesa ya kupanga hii conference, akaambia Ruto, "Niitie ma president wa Afrika wakuje pale wadanganye." Mbona kupanga hii conference Burkina Faso ama Senegal ama Chad ama Niger kule ambako alifukuzwa? Mbona ameileta hapa Kenya? Kenya hatutaki ujinga, hatutaki ujinga ya Macron. Macron, there is no mineral you will take in Kenya. You will not take our gold, wacha tukufe nayo. You will not take our uranium. You will not take our minerals from Kenya. Hii usaidizi ambayo unataka kupatia Kenya, mbona hukupatia West African countries ambazo mmekuwa colony huko for several years? We don't entertain this nonsense of somebody called Emmanuel Macron. We have a lot of money in Kenya. We don't need donations. We don't need loans from World Bank or IMF. We don't need foreign aid. We don't need grants from colonialists. We have a lot of money in Kenya. And finally, contract ya Ruto ikiisha, na contract ya Ruto inaisha August mwaka wa 2027 tarehe 10.